Jamii ya watu wenye ulemavu imetakiwa kuachana na fikra za utegemezi kutokana na hali walionayo na kujikuta wakishindwa kujishughulisha na baadhi yao kuwa ombaomba, kitu ambacho kimekuwa kikiwarudisha nyuma wengi wao. Estabela Malisa tena amekutana na walemavu ambao wameamua kuweka kando hali yao na kuanza kuwajibika kwa kujiingiza kwenye ufundi wakimudu kuendesha maisha yao bila kuwa ombaomba.
Wengine wakiendelea kubweteka na kusema ajira ni ngumu, huku wakiwa wanashindwa kujishughulisha na shughuli yoyote. Na kutana na Boniface ambaye ni mlemavu wa macho lakini anajishughulisha na utengenezaji wa viti pamoja na kuranda.
Mimi natoa wito kwa jamii ya kwamba wawalete VETA watu wenye ulemavu na hasa wasioona, kwa kuwa mimi mwenyewe tu ni shuhuda kwa kitu kama hiki, kwa kuwa sioni na mtu mwingine anaweza akasita labda kusema kwamba kwa kuwa mtu haoni atafanyaje kazi. Kwa hiyo mimi naishauri jamii iweze kuwaleta watu wenye ulemavu VETA. Wengine wanakuwa hawaamini, wakati mimi ni fundi kama ninavyothibitisha kabisa kwamba mimi nimesoma mitaala ya VETA. Kwa hiyo waniamini tu kunipa kazi zao na wanisapoti kwa namna yoyote ambayo mtu anaweza akaguswa kwa kunipa kazi na au namna nyingine yoyote ya kuweza kuniendeleza.
Baada ya kumuona Boniface na kuelezea changamoto anazozipata na kazi anayoifanya akiwa kama mlemavu wa macho, sasa tunakutana na mlemavu wa macho mwingine ambaye anashughulika na ushonaji wa nguo ambaye ni Abdalla, naye anatuelezea kwa kifupi kuhusiana na kazi yake hii anayoifanya.
Mimi baada ya kupata changamoto ya kutokuona, alitokea dokta mmoja anaitwa Elkizanda, yeye ni dokta wa macho. Akaniambia nataka nikufundishe kushona ukiwa katika hali ya kutokuona. Mimi kusema kweli niliguna. Niliona kama vile maajabu. Lakini akaniambia kubali, nikakubali. Na kweli alinifundisha kushona katika ndani ya miezi 3, nikawa tayari nimesha control kushona.
Nini chanzo cha upofu wako wa macho?
Ni matatizo ya pressure tu ya macho.
Sasa labda unawaambiaje wale walemavu wengine ambao wenyewe wameendelea kubaki na kusubiri msaada na wengine wakiendelea kuombaomba?
Mimi mara nyingi huwa natoa nasaha, kutokuona sio tatizo la kutokuweza. Asiona ukiamua kujituma unaweza ukafanya lolote lile. Wateja hapo awali walikuwa kidogo wanasita kuleta nguo kwangu. Kwa hiyo nikawa nabuni sasa, nashona mashati, natungika, watu wakija wakiyaona wanapenda wananunua, watu wananiletea kazi na washonea, wanaenda kufanya biashara. Kwa hiyo baada ya watu kunizoea sasa hivi watu wanaleta kazi zao kama kawaida tu.
Na tofauti na tape measure hiyo ya kupima nguo, unaweza ukampima mtu kwa kutumia kitu gani ukiwa kama?
Wanaweza kumpima mtu kwa kumshika mkono, kama vile tunasalimiana. Nikimshika mkono, sijui nikushika kidogo, mfano kama hivi nimekushika, nikishakushika hapa najua kabisa kiuno unavaa 29 mpaka 30.
Na kweli hujakosea. Huyo ndo Bwana Abdalla ambaye ni mlemavu wa macho, lakini sasa anajishughulisha na shughuli nzima ya ushonaji na akiwa ameshajipatia umaarufu mkubwa kwa ajili ya kushona nguo zake maridadi. Kutoka Dar es Salaam ni mimi Estabela Malisa wa Azam TV.